Mahakama Kuu imekataa kusimamisha kesi ya maadili dhidi ya naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto. Majaji wanaosikiliza kesi hiyo Isaac Lenaola, Mohammed Warsame na Philomena Mwilu vilevile wamedinda kujiondoa kwenye kesi hiyo, hasa baada ya kuwepo kwa shinikizo kuwa Warsame na Mwilu kujiondoa katika kesi hiyo badala ya kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya rufaa.
Na wawili hao hata hivyo hawajaapishwa kuchukua nyadhifa zao mpya. Ombi la kutaka kesi hiyo isitishwe ilikuwa imewasilishwa na kundi la wanaharakati baada ya mahakama kukataa kuongeza majina ya Waziri Mkuu Raila Odinga, Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka na Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi. Mahakama inasubiriwa kufanya uamuzi iwapo tume ya IEBC inaweza kuwazuia au kuwaruhusu Uhuru na Ruto kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, hasa ikizingatiwa kuwa wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 29 mwezi huu.